Karibu sasa mtazamaji kwa taarifa zetu. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Mimi naitwa Ahmed Jumabalo, kipenda niite AJB, mwenzetu wa lugha ishara ni Brian Muraru. Na mhubiri tata Paul Mackenzie na washtakiwa wenza 94 wamekanusha mashtaka matano ya ugaidi dhidi yao mbele ya hakimu mkuu mwandamizi wa mahakama ya Shanzu Joe Omido.
Mackenzie na washukiwa wenzake wanakabiliwa na makosa ya ugaidi, kujihusisha na uhalifu, kueneza itikadi kali za kidini, kufanikisha maovu ya kigaidi na kuwa na nakala yanayohusiana na kosa la kuzuia ugaidi.
Kesi hiyo itatajwa tena tarehe 8 mwezi ujao.
Leo Alhamisi, mhubiri mwenye utata Paul Mackenzie na washtakiwa wenza 94 ambao wamekuwa korokoroni kwa miezi 9 kwa mauaji ya watu 429 ambao mili yao ilifukuliwa kutoka msitu wa Shakahola waliwasilishwa katika mahakama ya Shanzu mjini Mombasa mbele ya hakimu mkuu mwandamizi Joe Omido kushtakiwa na makosa matano yakiwemo ugaidi, kujihusisha na uhalifu uliopangwa, itikadi kali, kuwezesha kufanyika kwa kitendo cha kigaidi na kumiliki chapisho linalohusiana na kosa chini ya sheria ya kuzuia ugaidi.
Nyote ambao nimewataja majina mkiwa wafuasi wa Good News International Ministries ambalo ni kundi la uhalifu lililopangwa, mlijihusisha na vitendo vya uhalifu wa jinai na hivyo kuhatarisha maisha na kusababisha vifo vya wanachama na wafuasi 429.
Mackenzie na washtakiwa wenza hata hivyo walikanusha mashtaka dhidi yao. Wakati huo huo, upande wa mashtaka ulipinga kuachiliwa kwa bondi au dhamana kwa washtakiwa hao.
The state is opposed to the release of all the 95 accused persons on bond or bail.
Hata hivyo, akitoa uamuzi wake, hakimu mkuu mwandamizi Joe Omido aliagiza kesi hiyo isikizwe na mahakama nyingine.
That has previously handled a related matter concerning 65 of the accused persons who are before me, which related to issues to do with the pretrial detention and therefore issues to do with bonds. It is my view that this matter should now be handled by a different court, and this file will therefore be allocated to Honorable Juma, Principal Magistrate Court number 3, and the matter will agree on a mention date, on which date you will take directions before my learned sister.
Omido pia aliagiza washukiwa hao waendelee kuzuiliwa korokoroni.
All the accused persons, save for number 4 and number 92, will be remanded in the respective GK prison facilities that they were remanded previously, pursuant to the orders that had been issued in miscellaneous 77 and 152 of this year.
Mnamo Jumatatu juma lijalo, Mackenzie na washtakiwa wenza watawasilishwa katika mahakama ya watoto ya Tononoka kushtakiwa kwa makosa mengine matatu yakiwemo kuwatesa watoto, kuwadhulumu watoto na kuwanyima haki ya kupata elimu. Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdulaziz Abeid.